Mimi naitwa Maryvonne Pool, ni balozi wa heshima wa Seychelles, Shelisheli, Tanzania. Leo naongea kuhusu ya Paladec ambayo mimi ni chairperson ya hii organization ambayo yuko based Canada. Mwaka jana lipewa tuzo Istanbul kwa sababu hapa Tanzania na foundation yangu ambayo inashughulikia kusaidia wakina mama, wakina baba wa youth balance, gender balance, ambayo tunasaidia wakulima kujenga kisima, alafu wanalima, baadaye kulima tunawasaidia bidhaa zao kuja Dar es Salaam, tunakusanya nao tunapeleka katika masupermarket zote. Ya pili, nasaidia sana kuhusu ya elimu. Kabla Mheshimiwa Rais kuanza kujenga mashule, kuongeza madarasa, mimi tangu siku nyingi nimeanza kusaidia ya mashule msingi Kisarawe, Mkuranga, zaidi Mkuranga, kusaidia kuongeza madarasa katika shule ambayo tunawasaidia. Na pili, tumeanza miradi fulani ambayo tunasaidia wale shule ambayo wamechoka, wako vandalized, tunawasaidia kukarabati. Kwa hivi nimepata ile tuzo, walifanya uchunguzi, wanajua kama mimi nimfanya kazi hii, wamenipa ile humanitarian long lifetime humanitarian award Istanbul jana, mwaka jana November 2021. Na sisi kama Shelisheli tuko katika blue economy, economy blue, sawa? Uchumi blue. Tuko champion, tuko expert. Nimerudi juzi kutoka pale. Sasa mwaka huu Januari ile foundation NGO aliomba mimi kuwa mkurugenzi, I mean, chairperson yao, ambayo nime accept. Sisi kila mwaka tuna summit. Kila mwaka walianza kabla mimi, kila mwaka wanafanya summit. Tunafanya summit, tunachagua nchi yoyote ambayo tunachagua tusema iko mzuri kuendelea, tufanye ile summit pale. Yani program yetu ni tunachagua yani foundation ambayo wanasaidia wa kijiji yao, wasaidia kuhusu ya humanitarian whatever developments and as well as investment. Investment ambayo tunakusanya investment tunapeleka ile nchi ambayo tunaenda kufanya ile summit, ambayo sasa baadaye wanakutana na wa investment ya nchi ile. Alafu zingine najua kama mwaka jana watu wa Turkia wameungana na watu wa Tanzania, watu zingine ambayo wana fanya biashara pamoja. Mimi kama toka Tanzania na sasa hivi niko uraia Tanzania, nimesema mwaka huu kwa sababu mimi mwaka huu niko chairperson ya hii organization, nimesema walitaka kupeleka ile Paris, France. Nimesema hapana, mimi nataka kupeleka hii Tanzania sababu ni mwaka yangu ya kwanza nipeleka Tanzania. Lakini Tanzania sawa, kila twenda sehemu tuna theme. Tuna theme ambayo tuna labda biashara au kitu kingine. Lakini nimesema ni bora ni chukua summit yetu mwaka huu Tanzania, lakini theme yetu hapa ni blue economy, uchumi blue. Kwa nini? Kwa sababu mimi natoka Seychelles, Shelisheli, tuko expert, tuko champion mambo ya climate change, environment na blue economy. Na kusema ukweli juzi, anyway, niliongea na watu wakubwa hapa wa officials, wameomba mimi nilete ile summit ni kweli Tanzania. Nimesema sawa tufanye Zanzibar kwa sababu najua Zanzibar nimewahi kwenda kusikia, kuongea kuhusu ya uchumi blue. Tunajua wako mbele, wanataka kweli ile uchumi blue aingia Zanzibar. So nimekubali Kuleta na wao pale wamekubali mimi nileta mwaka huu hapa blue, uchumi blue. Ni tuko tayari tarehe 8 tunaleta watu wengi toka nchi ya nje, wengine wako expert katika uchumi blue. Kwa mfano na expert moja kutoka Shelisheli ambayo alikuwa balozi kubwa katika mambo ya uchumi blue. Ni rafiki yangu ambayo tumeenda shule pamoja, amekubali atakuja. Tunataka kuongea na serikali kuangalia jinsi tunaweza kusaidia. Tusema kweli, nimetoka Seychelles juzi, Shelisheli, nimeona vitu pale, yani nimefurahi kweli kweli, vitu ambavyo nilikuwa sijui kama kweli wanafanya pale katika mambo ya aquaculture. Tumeingia sana mbele mbele mbele, kitu ambayo utapenda mimi kuleta zile miradi kama hizi kuleta Tanzania, hata mainland Tanzania, hata Zanzibar. So yani concept note yetu iko hapa, tumeshakusanya. Tuko tayari tarehe 8 tutakuwepo Zanzibar Golden Tulip. Tutafanya ile summit hii ambayo nataka kusema leo.
Expectation for this, what do you expect out of this event?
Hmm?
What do we expect from this event?
Kutoka ile summit, ile mkutano, mimi na hakika nayo watu ambayo umeshaanza kuangalia Tanzania. Iko kwa mfano, iko miradi moja kutengeneza mwani, kutengeneza bolea ya mwani ambayo ni organic, kilimo hai, ambayo tumeshapata kila kitu pale, na sasa hivi wanamaliza vitu vyao. Ilikuwa Seychelles nimekutana na ile group pale, wako tayari kuanza, na vile vile iko watu ambayo wanataka wafanya biashara katika mambo ya uchumi blue, wako tayari watakuja. Zingine ambayo hawajawahi kuja Tanzania, lakini wanakuja kuangalia yani sekta gani ambayo wanaweza kulete zile uchumi ya biashara, kufanya joint venture hapa Tanzania, Zanzibar, mainland. Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.